Kwa umbali utadhani hii ni baiskeli imeegeshwa na msafiri, lakini fika karibu na utagundua kwamba ni mtambo wa kazi maalum. Mwenye mashine hii ni Jackson Ngige mwenye umri wa miaka 70, anaitumia kunoa visu, kazi ambayo anajivunia kwa zaidi ya miaka 40.
Kama mchana moja napata 700 ama 500 hapo. Nimefanya kazi kama kujenga nyumba yangu, kununua mbuzi zangu.
Ngige alianza kazi hii angali kijana barobaro miaka ya 70, papa hapa eneo la Roasters, baada ya kuacha kazi ya upakaji rangi. Kazi hii imemwezesha kujiendeleza kimaisha na hata kukimu mahitaji muhimu ya kifamilia, huku akisifika sana eneo hili.
Kazi nimefanya zaidi ya miaka 41, na ni kazi, ni vile tu mtu anasema kazi ni kazi. Nilikuwa kazi ya kupaka rangi ikawa haipatikani sana.
Kazi yake anajitolea, anatunolea visu mara mbili tatu kwa wiki, na kweli hiyo kisu nikitumia iko sawa.
Jackson anakiri kazi yeyote haikosi mikosi, hususan unyanyapaa kutoka kwa marafiki na jamii kwa jumla.
Saa ingine mimi huwa napata kugonjeka, tena naenda kwa daktari, ile pesa anaitisha pangine hakuna.
Vijana wanashauriwa kuthamini kila kazi mradi inawapa riziki, huku serikali ikihimizwa kuibuka na mbinu za kuweka mikakati maalum ya kuwezesha wafanyikazi na biashara.
Natafutaka kazi ingine tu kama naweza, kama serikali yetu naweza patia mimi, lakini sasa mimi nimezeeka. Kama wa serikali yenyewe ikitaka iniwekee kama mashini kwa hii gari yangu, kama mashini isiyo ya kusuguza pedals, sababu hii inanichokezaga sana.
Kazi za kijungujiko hubezwa, lakini kwa Jackson kazi hii imekuwa uti wa mgongo wa maisha yake kwa miongo minne. Geoffrey Nyongesa, NTV, makala ya Jasho Langu.